Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu. Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000. Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Ili aweze kuendelea kuishi kwa kukimbia na kwenda katika nyumba ya jirani kuomba hifadhi ili vijana waliokuwa wanamkimbiza waweze kumwacha. Vijana wale walienda pale wakasema, huyu ni mwizi, tunamuhitaji. Wakamchukua wakampeleka pembezoni mwa ofisi ya msimamizi wa uchaguzi, ambapo kulikuwa na tanuri lililokuwa na matofali yake yameondolewa. Wakaanza kumpondaponda pale mpaka akakata uhai. Siasa za namna hii zimepitwa na wakati, ndugu zangu. Hatuhitaji kushinda chaguzi kwa kuua wenzetu. Hatuhitaji kushinda chaguzi kwa kumwaga damu. Na hiyo ndiyo sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi, na katiba ya nchi yetu haitaki hivyo. Leo Bwana Brian Moleli ameacha mjane na watoto watatu wadogo, mtoto wake mdogo wa mwisho ana mwaka mmoja. Leo Bwana Brian aliyekuwa mtoto wa pekee kwa mama yake amemwacha mama yake mjane ambaye naye alifiwa na mume wake. Mama hana mtu wa kumtegemea. Ndugu zangu wananchi wa Tunduma na Watanzania wote, nitoe rai kwenu, jukumu la kuilinda amani ya nchi yetu ni jukumu letu sote, sio tukio hilo. Njombe, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa vyuo na vyuo vikuu, mlisikia naye ameuawa kwa kunyongwa, na wao vijana hao wamekamatwa na kukiri. Hata hapa Tunduma wamekamatwa na wana kesi ya mauaji kutokana na tukio hilo. Matukio haya yameendelea kutokea. Wapo, alikuwepo diwani wetu Mwavilenga, naye alipigwa risasi kutaka kuuawa hapa. Walikuwepo madiwani, kwa mfano diwani wa kata ya Majengo alichomewa moto nyumba yake. Diwani Mlimba alichomwa moto miguu yake hapa hapa ndani ya Tunduma. Tunduma ni eneo linalohitaji amani. Niwaombe vijana wote msitumike na wanasiasa kuharibu nchi hii. Tafakarini mara mbili, kwa sababu tunahitaji amani kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo, katibu mwenezi wetu wa hamasa na uenezi, nimeamua nimpe pole mwenyekiti wa chama kwa sababu jambo hili limetia doa mji wa Tunduma kwa makosa ya vijana kushindwa kujaza fomu. Matokeo yake yalipelekea kumuua mwanachama wa CCM ambaye alikuwa hana hatia. Lakini jambo la pili, nimpongeze Rais Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya nchi yetu. Lakini ukiacha majukumu makubwa ya kitaifa aliyoyafanya, amefanya kazi kubwa sana katika jimbo la Tunduma pamoja na jimbo la Momba, kwa maana ya wilaya nzima ya Momba. Katika halmashauri ya mji wa Tunduma amejenga hospitali kubwa ya kisasa katika eneo la Mpemba, ambapo mpaka asubuhi ya leo serikali ilikuwa imeshatoa fedha bilioni 4 kamili, na mradi ule wote mpaka utakapomalizika utagharimu bilioni 9.5. Rais Magufuli katika mji wa Tunduma ameweza kusaidia miradi mikubwa ya maji mitano yenye thamani ya bilioni 1.9. Mheshimiwa Rais Magufuli amesaidia wananchi wa wilaya mbili ya Momba wakiunganishiwa katika eneo La Mpemba mpaka Isongole kilomita 50.2 zenye thamani ya bilioni 107 ambapo ujenzi wake unaendelea na sisi ni mashuhuda, barabara ile iko zaidi ya 70% kukamilika. Mheshimiwa Rais Magufuli katika mji wetu wa Tunduma ametusaidia stendi ya kisasa ambayo inaendelea na ujenzi katika eneo la Mpemba yenye thamani ya bilioni 1.6. Lakini kama hiyo haitoshi, ametupatia vile vile mradi wa kimkakati wa kuongezea mapato halmashauri yetu ya mji eneo la Chapwa, mradi wa parking wenye thamani ya bilioni 1.6. Haya ni mambo makubwa aliyoyafanya Mheshimiwa Rais Magufuli. Lakini kama haitoshi, katika jimbo la Momba ambalo mimi nilikuwa mbunge wake hapo awali, kuna miradi mingine ambayo aliifanya ikiwemo mradi wa umwagiliaji wa Naming'ong'o, ametoa bilioni 4.6. Nyumba za watumishi Chitete 20 zenye thamani ya bilioni 2. Lakini kama hiyo haitoshi, Rais Magufuli ameiweka kwenye ilani barabara ya kutoka Mlowo mpaka Kamsamba kilomita 145.6 ambayo ipo kwenye ilani ya CCM itatekelezwa kwa kiwango cha lami. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna marekebisho ya ujenzi wa lami ya kisasa kutoka Mbeya mjini mpaka Tunduma ambayo na yenyewe imeainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi wananchi wa mkoa wa Songwe, jimbo la Tunduma, jimbo la Momba, tunamhakikishia Rais Magufuli hapa atashinda kwa kishindo kwa kazi kubwa aliyoifanya. Tunasema asante Mheshimiwa Rais Magufuli kwa elimu bure ambayo leo kila mtoto wa masikini anaweza kusoma na kujidai bila kufukuzwa shuleni. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amjalie uhai mkubwa. Lakini kama hilo halitoshi, kwa sisi watu wa mpakani, namna alivyopambana na janga la korona ni ushahidi tosha wa mkutano wa leo na maendeleo unayoyaona na biashara ambazo hazijasimama katika mji wa Tunduma. Mheshimiwa Rais Magufuli, kwa kweli niseme mnyonge muoneeni, lakini haki yake mpatieni. Kazi nzuri ameifanya, inaonekana na kila mmoja ni shuhuda. Niwaeleze ukweli, katika mji wetu kuna watu walikuwa wamebomolewa eneo la mpakani. Rais Magufuli amewaagiza serikali ya mkoa kwa kushirikiana na wataalamu wa wilaya, wale watu wote watapatiwa fidia ya viwanja kwenye maeneo wale wenye hati na wenye ofa waliobomolewa mpakani. Tunamshukuru sana Rais kwa kusikiliza kilio cha wananchi wa Tunduma. Amesikiliza kero zetu ikiwemo kupatiwa lami nyepesi katika maeneo yetu, ambapo na sisi katika kipindi kijacho fedha itatengwa ili kusaidia mji wa Tunduma kupata lami, kuondoa vumbi katika mji wetu. Kazi nzuri imefanyika katika serikali ya awamu ya tano. Lakini la mwisho niseme, ni lazima nifafanue kwenye miradi mikubwa ya kimataifa. Mimi nilikuwa mbunge wa upinzani hapo awali. Tulipokuwa wapinzani, tulilalamikia serikali ya CCM kwa kuua shirika la ndege. Rais Magufuli kwa moyo wake amefufua shirika la ndege na kuleta ndege 11. Leo tunamlaumu kwa kazi nzuri, kwa kusikiliza kero ambayo Watanzania walikuwa wanahitaji. Kwa kweli, mnyonge muoneeni, lakini haki yake mpatieni. Nikiwa huko upinzani, Tulilalamikia serikali ya CCM kwa kushindwa kutoa umeme wa kutosha kusambaza umeme vijijini. Rais Magufuli kwa moyo wake mkunjufu amefanikiwa kuongeza umeme na usambazaji wake leo kutoka 17% mpaka 72% nchi nzima. Na mimi katika halmashauri ya Momba umeme ulikuwa hakuna hata kijiji kimoja. Leo katika kata 14 za wilaya jimbo la Momba, Mheshimiwa Rais Magufuli ndani ya miaka 5 amefikisha umeme katika kata 11 kati ya kata 14. Kwa kweli anapaswa apongeze. Lakini kama hilo halitoshi, amefufua mradi mkubwa wa umeme ambao sasa unaendelea wa Stiegler's Gorge, ambao umepewa jina la mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere, ambao utazalisha megawati 2115, ambao utakuwa ni msaada mkubwa kwa taifa letu kwa fedha za ndani. Jambo hili anapaswa apongeze kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Lakini kama haitoshi, alilalamikiwa ama serikali ya CCM ililalamikiwa kwa kuua reli, lakini leo Rais Magufuli amejenga reli ya kisasa kwa fedha za ndani ambayo wote sisi ni mashuhuda. Anakuja mtu leo anawaambia hata mkoloni alijenga reli, lakini niseme hapa, mkoloni alijenga reli ili abebe rasilimali za taifa kupeleka Ulaya na mizigo yake, lakini Rais Magufuli anajenga reli kwa maslahi ya Watanzania na faida ya uchumi kwa wananchi wa Tanzania. Jamani, tuwe wa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Rais Magufuli amefanya kazi kubwa na anastahili kupewa miaka mingine 5 atuongeze. Kama haya yote ameyafanya ndani ya miaka 5, kututoa katika nchi masikini na kutupeleka katika uchumi wa kati nyuma ya miaka 5 ya malengo, huyo mtu mnataka afanye nini katika hili taifa ili muone kweli amefanya? Kwa hiyo ni muondoe hofu Mheshimiwa Rais. Watanzania wana akili timamu na wameona alichokifanya, na sisi tutampa kura. Hapa Tunduma pekee tutashinda kwa kishindo katika jimbo la Tunduma, wala haina mjadala. Lakini Rais Magufuli atapata kura zaidi ya 95% kwa sababu watu wameona kazi kubwa iliyofanyika. Huko duniani wanatushangaa inakuwaje mtu kama Rais Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya akawa anahangaika kuomba kura. Wenyewe wanatushangaa, maanake walitamani muda kama huu akae huko nyumbani kwake, sisi ndio tuwaambie watu huyu mtu anatosha. Sasa niseme kwamba kwa mara ya kwanza Rais Magufuli atavunja rekodi ya kupata kura nchi hii kuliko rais yeyote aliyewahi kupata kutokea katika nchi hii. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Tunduma. Niulize wangapi wanasema Rais Magufuli anatosha kwa miaka mingine 5 kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wa mwisho niulize wangapi wanasema sauti ya Simba, Simba wa Tunduma, Silinde anatosha kuwa mbunge wa jimbo la Tunduma. Ndugu zangu, asanteni sana, lakini msisahau kumpa kura mbunge wetu wa jimbo la Momba, Comrade Condester Shalwe, dada mchapakazi, anaiweza hii kazi, apewe na yeye miaka 5. Tushirikiane na jemedari baba lao mwenyewe Magufuli. Wangapi wanasema Condester naye tunambariki na atashinda katika uchaguzi wetu mkuu? Tunaziomba kura kwa madiwani wote wa jimbo la Tunduma na madiwani wote wa mkoa mzima wa Songwe pamoja na wabunge wetu. Tunawaomba mtuombee kura huko mlipo ili kuhakikisha kwamba Songwe inakuwa ya kijani, Songwe ya majemedari. Asanteni sana, Mungu awabariki. CCM oye!
CCM safi, Magufuli juu, Silinde safi, Condesta oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.